Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Ummy Mwalimu ameamuru kuanza kwa ujenzi wa zahanati katika eneo la Ushirika wilayani Rungwe baada ya wananchi hao kudai kuwa wamekuwa wakizuiwa kujenga majengo ya zahanati kijijini hapo. Waziri Ummy Mwalimu ametoa kauli hiyo baada ya wananchi wa kijiji cha Ushirika nje kidogo ya mji wa Tukuyu wilayani Rungwe kuzuia msafara wake wakidai kukwamishwa na halmashauri ya wilaya hiyo kujenga zahanati kwa nguvu zao wenyewe. Tujiunge na mwandishi wetu Hosea Cheo kwa taarifa zaidi.
Msafara wa Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu ukitokea wilayani Kyela mkoani Mbeya, katika hali ambayo haijatarajiwa, msafara wake umesimamishwa eneo la Ushirika wilayani Rungwe. Kulikoni?
Nzima hii tangu uhuru sisi hatujawahi kupata zahanati, lakini kikwazo zaidi sisi ni mkurugenzi. Kila tukizungumza swala la zahanati ni vita na kutuletea polisi hapa. Tulikuwa na kesi na mtu mmoja ambaye ni mtumishi wa halmashauri ambaye ni katibu tarafa, tumemshinda ile kesi, lakini juzi ameandika barua anasema anasimamisha shughuli za ujenzi wa zahanati eti kwa sababu Ushirika ni mji mdogo.
Waziri Ummy Mwalimu akalazimika kutoa tafsiri ya sera ya afya hasa inayokwenda sambamba na utekelezaji wa mpango wa maendeleo ya afya ya msingi MAM.
Tunayo haki ya kudai zahanati katika eneo hili la Ushirika.
Pamoja na haya yote, waziri wa afya akafunga safari hadi mahali kiwanja cha ujenzi wa zahanati ya kijiji cha Ushirika kilipo.
Serikali ya Magufuli imedhamiria kuwatumikia Watanzania. Ni serikali ya kazi. Eneo hili mnaendelea kujenga zahanati, hakuna mtu mwingine atabadilika. Lakini Jumatatu ninamwagiza mganga mkuu wa mkoa yuko hapa. Atakuja na mganga mkuu wa wilaya pamoja na mkurugenzi watueleze ni kwa nini ujenzi usiendelee. Lakini sisi tuendelee na ujenzi.
Yaani kauli ya waziri nimefurahi kwa sababu hili eneo ni la kwetu kabisa, na kama kesi tumeshinda leo tumetoka kwenye nguvu kazi. Lakini mimi nampenda sana huyu waziri kwa sababu anatatua matatizo yetu.
Iweje kijiji cha Itule kina zahanati na sasa tumemaliza, sasa iweje Ushirika kubwa hii isiyo na zahanati? Hilo ni kero kubwa kwa wananchi.
Hapa ni siasa. Mtu mmoja kwa serikalini amevaa kofia mbili za serikali na anatusumbua. Kama unavyoangalia population yote hii imekosa sehemu ya kupata hata Panado. Leo hii miaka hii, wakati sera chama tawala inasema kila kata iwe na kituo cha afya.
Nimefurahi sana, nimefarijika sana kwa kazi yake, ametuheshimu, ametuelewa na kwenda eneo la tukio. Mungu amsaidie sana.
Kutoka hapa Ushirika wilayani Rungwe, mimi ni Hosea Cheo wa TBC.